Naam, karibu tena. Mwenyekiti wa tume NCIC Francis Ole Kaparo amemtaka Inspekta Jenerali wa polisi na afisa mkuu wa CID kumchunguza mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria dhidi ya madai ya uchochezi. Wakati huo kinara wa CORD Raila Odinga ameyakashifu vikali matamshi ya Kuria baada ya kunukuliwa hapo jana akiwaamuru vijana wa NYS kutoka eneo bunge lake kumkata kwa upanga mtu yoyote yule atakayejaribu kupinga miradi ya NYS. Kwa upande wake, Kuria amesema kwamba hajutii kamwe matamshi yake aliyotoa kuhusiana na hazina hiyo ya vijana NYS na badala yake kuomba radhi wale wote ambao wamenukuu matamshi yake na kuchukulia kama ya uchochezi.
Ngai ndĩmwĩre nakĩo ndaigire mwambe mũke na mabanga manyu, mabanga mau to ma gũtũgũta tu, nĩmaigua mũndũ ta ũcio rĩ, mũkamba mũgaceha mũkarĩkĩria ũguo ũka na tũirio tũu twake.
Ndo matamshi aliyoyatoa mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria katika hadhara ya eneo bunge lake. Matamshi ya uchochezi dhahiri yaliyowakera Wakenya kutoka kila pembe. Katika hali ambayo haikueleweka haswa anawalenga kina nani, Kuria alijipiga kifua kuwa ana ushawishi mkubwa na kwamba hakuna afisi ambayo yeye hawezi kupenya.
Serikali hii yote hakuna mtu ambaye hakuwa rafiki yangu kutoka zamani. Koguo nangĩthiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ o gĩthirikari tu, ndĩrathiĩ tondũ nĩ arata akwa, na gũtirĩ wabici ona ĩmwe thiaga ngaringaringa ngahingĩrwo.
Kinara wa CORD Raila Odinga ameyakashifu vikali matamshi yake Kuria.
Mimi mwenyewe sitaki kuwainua kwa kuzungumzia juu yao.
Kuria alizidisha chumvi kidondani na kusisitiza kwamba vijana wa NYS wa eneo lake ni genge lake, hivyo basi anaweza kuamuru kumfyeka mtu awa yeyote.
Mtu wa vitendawili alisema ati nyinyi sijui ni militia ya Jubilee. Hapa Gatundu nyinyi ni militia yangu, mimi sitaki ujinga, nimewapatia mapanga, kata mtu kama mtakata.
Sijui yeye alikuwa analenga nani. Maanake niliona kwanza alikuwa ameongea kwa lugha ya Kikuyu, alafu baadaye akarudia kwa Kiswahili, akaongea juu ya mtu wa vitendawili, sijui huyo ndio nani. Kisha akasema ati watu kama hao wakatwe na panga. Sasa mimi sijui ni nani atakatwa na panga. Maanake unaweza kwenda kujaribu kukata watu na panga, ikiwa wale watu wako na mkuki na wakukuchome kama wewe uko mbali.
Matamshi haya yanayokikiuka kifungu cha 6 cha katiba kuhusu maadili na uongozi yalizua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii, huku wengi wakimkashifu Kuria. Kwa mfano, yaani Kuria bado yuko huru baada ya kuwaita NYS genge lake. Hii yasikitisha. Kuna mtu atakayekamatwa kwa kuiweka Twitter yake, lakini Kuria ataachwa huru. Semi zinazoashiria pengo katika mfumo wa sheria na mahakama nchini. Mapema mwaka huu Kuria alishtakiwa kwa kuhusisha ugaidi na kabila fulani nchini katika mtandao wake wa Facebook, akafikishwa mahakamani na kuamuriwa kuomba msamaha. Lakini siku chache baadaye aliyakejeli mahakama kwa kuandika upya kwenye mtandao wake kwamba anaichukia jamii ya watu wasiopashwa tohara. Kuria hajaonekana kujutia matamshi yake. Hulka yake Kuria ya kuzungumza chochote mahali popote kwa njia yoyote bila kujali athari yake, haswa kwenye uwiano wa Wakenya, inaonekana kuleta fedheha si kwa chama chake cha TNA kinachoongozwa na Rais Uhuru Kenyatta pekee, bali pia kwa tume ya uchaguzi nchini iliyomuidhinisha kufaa kimaadili kuchaguliwa mbunge wa Gatundu Kusini. Kwa hili jipya, macho ya Wakenya yanamlenga mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko kuona hatua atakayomchukulia mbunge wa eneo bunge la Rais Uhuru Kenyatta. Lofty Matambo, Mbiu ya KTN.